Naam, ni Juni 26 tunakutana hapa kunako soka la kulevya, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunazizungumza hapa mezani. Mimi ni Master Plan John Richard Maro kutoka BonaTV, lakini pia niko na Abu Ramadhani Mr. Koti, tukikuletea kabisa uchambuzi yakinifu kwa yale ambayo yameweza kutukia katika siku hii nzima, lakini tunakumbuka ni masaa takriban 19-20 hivi yamepita toka Liverpool watawaze kuwa machampions wapya wa ligi kuu ya nchini Uingereza, na hapa tunaangazia ubingwa wao wa kwanza tangu itwa English Premier League ama ligi kuu nchini Uingereza tangu mwaka 1990 1989-90 ambapo walitoa ubingwa wa mwisho wa ligi la daraja la kwanza nchini Uingereza. Mr. Court, tunakutana hapa, shangwe zinaendelea Merseyside na watu wanaendelea kushereheka kweli kweli. Mambo ni mengi kwa Liverpool, hakuna corona tena katika mitaa ya Merseyside, watu wanashangilia, tunaona ni furaha iliyoje kuona Liverpool ambayo wanaishangilia wakiwa wanapata ubingwa wao wa kwanza.
Umesema takriban miaka 30 ndio Liverpool anaenda anatwaa ubingwa wa EPL. Mashabiki wa Manchester sasa hivi wanachozungumza ni nyinyi mna ubingwa mmoja, sisi tuna mara 13 wa EPL.
13.
Liverpool wanachojisifia nyinyi mmetuzidi ubingwa mmoja. Merseyside kumewaka, hawajali corona, hawajali kuna nini wala kuna nini chochote kinachoendelea. Wao wanachojali ni ile furaha yao, na mashabiki wa Liverpool wangefurahi zaidi kama siku anatangaza ubingwa wangekuwa uwanjani. Nadhani kichaa cha mashabiki wa Liverpool ambacho kinazungumzwa mngekiona siku hiyo, lakini hivi hivi kwa ufupi tu, lakini bado wanafurahi vibaya mno.
Ndio wanafurahi vibaya mno kwelikweli kunako mitaa ya Merseyside kule Anfield. Nadhani mambo yako moto kwelikweli, na hapa moja kwa moja leo tunaungana na wachambuzi wengine kutoka nje kunako soka la kulevya. Naungana naye GEOFF Lea ambaye naye ameweza kuzungumzia safari ya Liverpool miaka 30 kuweza kutoa uchampions wa ligi kuu nchini Uingereza.
Ni vigumu unajua wakati huu kujaribu kuzungumza kitu ambacho labda hakijazungumzwa aidha kabla ya mimi na wewe kuzungumza hapa au hakitozungumzwa baada ya hapa. Obviously miaka 30 ni mingi. Liverpool inawezekana labda wakawa na kundi kubwa tu la new generation fan base hawa mashabiki wa football wa kizazi kipya, especially hawa waliozaliwa miaka ya 2000 kuja juu huku au mid 90s kuja juu. Inawezekana Liverpool kwa sasa hivi, kwa miaka miwili mitatu minne iliyopita, wao ndio timu ambayo imeweza kuwa na mashabiki wengi wapya wa aina hii ambao walikuwa wanatamani kuiona timu inafanya vizuri, lakini wamekutana na timu ikiwa ndio inaelekea kupata mafanikio kutokana na combination nzuri ya kocha ambaye yuko kwenye ubora wake, kundi la wachezaji ambao wako kwenye ubora wao, timu ambayo imebalance vizuri. Kiukweli it's a testament kwa kile ambacho Liverpool wamekifanya, na moja kati ya vitu ambavyo vinanivutia kwa mafanikio haya walioyapata ni jinsi ambavyo ile ramani ya au ule mchoro wa Jurgen Klopp na mafanikio yake, yani ile graph kama tukijaribu kupima tangu anaingia Liverpool, graph yake imekuwa ikienda juu. Aliingia Liverpool of course akiwa anajua kabisa kwamba hii timu inakosa kitu gani na akaenda kukiongeza. Make no mistake kwamba huu ubingwa ndani yake, kwa sababu Jurgen Klopp alipohojiwa alisema kwamba anapenda kudedicate huu ubingwa kwa mtu kama Steven Gerrard, nahodha wa Liverpool wa miaka mingi, ambaye unfortunately kwenye career yake alipata kutoa makombe mengine kama FA na UEFA Champions League, lakini ile Holy Grail yenyewe ambayo alikuwa anaitafuta muda mrefu sadly hakuwahi kuipata ni hii EPL. Kwa hiyo Klopp alisema kwamba ana dedicate huu ubingwa kwa watu kama Steven Gerrard, lakini mimi napenda kwenda mbali zaidi kusema kwamba pasipo kumkosea heshima au fadhila Klopp kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, watu hawapaswi pia kusahau foundations ambazo zilikuwa laid na makocha ambao walipita kabla ya Klopp, the likes of Brendan Rodgers na baadhi ya makocha kabla ya hapo waliitoa Liverpool kwenye sehemu ya transition kutoka mahali ambako Liverpool ilikuwa haiattract wachezaji wakubwa sana with the same speed labda kama timu zingine, kwa sababu utakumbuka Liverpool imemsajili Fernando Torres, yes, lakini within that time Man City unaweza Angalia ni nyota ngapi wakubwa imewasajili Man United, nyota ngapi wakubwa imewasajili Chelsea. Kwa hiyo coaches like Brendan Rodgers waliipa Liverpool style ambayo ilifanya Liverpool iwe timu ambayo inawavutia wachezaji wakubwa ambao ndio hawa leo hii wamefika na wameweza kudeliver haya mafanikio. Kwa hiyo of course ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa nao, na moja kati ya vitu vya tofauti sana ambavyo Liverpool imevifanya, kwa sababu you can ask yourself, kwenye ile orodha ya timu ambazo zinalipa mishahara mikubwa kwenye EPL, Liverpool inawezekana ni ya tano au ya sita, sio ya kwanza. Kwenye matumizi ya fedha, Liverpool hawatumii fedha kiasi hicho labda compared to Man United na City na Chelsea. So unaweza ukajiuliza ni kitu gani tofauti ambacho wamekifanya kimewapa hii consistency ya mafanikio kuanzia kufika finali ya UEFA Champions League. Kumbuka Klopp amefika pale, wamefika finali ya Europa pia wamepoteza. Within that time, yani graph yao inapanda, wanafika UEFA wanafungwa na Madrid, wanakuja wanaifunga Tottenham, wanaukosa ubingwa kwa hatua chache, wanakuja sasa hivi wanachukua ubingwa. One of the unique things ambazo Liverpool imekuwa ikivifanya ni kuwa na ukaribu kati ya kocha wao na idara nyingine vital kwenye timu kama idara ya analysis kwenye usajili, kwa sababu timu nyingi zinafanya usajili, zinatumia fedha, lakini unaweza ukajiuliza kwamba ni uchawi gani ambao Liverpool waliufanya kujenga kikosi ambacho kime strike balance namna hii. Mo Salah ambaye hakupewa nafasi Chelsea na kwingineko, anakuja anakuwa world class superstar Liverpool. Firmino ambaye Liverpool wanamsajili kama mchezaji wa kawaida tu, leo hii is one of the best second strikers au attacking midfielders. Sadio Mane, mtu ambaye amekuja Liverpool kwa fedha ambayo sio nyingi, leo hii ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa demanded na timu kama Real Madrid. Wachezaji ambao wamenunuliwa kwa bargains, watu kama kina Andy Robertson, Georginio Wijnaldum, Divock Origi, Shaqiri, academy ambayo imeproduce wachezaji kama Trent Arnold-Alexander, Joe Gomez, kuingia sokoni na kuleta final pieces kwenye kikosi kama Van Dijk, Alisson. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na watu kama kina Mike Edwards, kinara yule wa kwenye idara ya analytics ambaye ndio inawasaidia Liverpool kuweza kujua aina gani ya mchezaji wa kumsajili na pia the right way ya kumdevelop kuendana na kile ambacho Jurgen Klopp anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini pia credit kwa wamiliki wao, Fenway Sports Group chini ya John W. Henry. Wamekuwa wamiliki, unajua wamiliki wa Marekani wana sifa moja kwamba wao ni wafanyabiashara zaidi kuliko kusaka mafanikio uwanjani, na hiki ni kitu ambacho unaweza ukakiona kwa Stan Kroenke wa Arsenal, kina Glazer wa Man United. John W. Henry yeye amekuwa tofauti kidogo, amekuwa tofauti kwa jinsi ambavyo ameruhusu kwanza management yake iweze kufanya kile ambacho anakifanya bila kuwaingilia. Ametoa fedha pale ambapo fedha ilihitajika kutolewa, kumnunua Virgil van Dijk, kumnunua Alisson and what not, lakini pia kumuafford Jurgen Klopp muda ambao amefanya kazi, kwa sababu Jurgen Klopp, watu wasisahau kwamba since Jurgen Klopp amekuwa kocha wa Liverpool, Man United imekuwa na Louis van Gaal, imekuwa na Jose Mourinho na sasa imekuwa na Ole. Timu kama Chelsea within that time wamekuwa na, I think Mourinho amekuwepo, wamekuwa na mzee Maurizio Sarri na leo yuko Frank Lampard. Arsenal within that time they've been through Unai Emery, leo yuko Mikel Arteta. It's only Man City ambao wamemanage kuwa na kocha yule yule ambaye Klopp amemkuta na bado anaendelea kuwepo, na haikushangazi kuona kwamba nearest challenger wa Liverpool ni Man City, timu ambayo kidogo kwenye management yake wamekuwa wakifanya kile ambacho Liverpool imekifanya. Kwa hiyo hivyo ndio vitu unavyoweza kusema Liverpool wamefanya vya tofauti ambavyo vimeweza kuwapa mafanikio. Kwa hiyo challenge nao ni kuona kama wataendelea kubaki hapa, wataweza kutwaa mara ya pili na mara ya tatu na baada ya hapo, au Jurgen Klopp huu utakuwa ndio mwaka wake wa kumaliza, na baada ya hapa njia itakuwa ni kuelekea chini. Lakini make no mistake, wanastahili pongezi sana.
Tumeweza kumsikia GEOFF Lea na ameweza kuchagiza kila ambacho amekitazamia miaka 30 ndio wanaweza kutoa ndoo. Tuangalie vitu vitatu ambavyo tunaweza kuvizungumza ndani ya miaka 30, miongo mitatu.
Kwanza watu wanapaswa watambue kwamba Liverpool ametumia miaka 30 kwenda kutoa ubingwa, ametumia miezi 360, ametumia Wiki 1440 huku akiwa ametumia dakika 56,448 akiwa ametumia sekunde 87,901,200. Hivyo ndio kitu cha kwanza ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Liverpool. Kitu cha pili, Liverpool ndio ubingwa wake wa kwanza anachukua akiwa na hat-trick mbili katika goli 70 ambazo amefunga, goli 21 ambazo amefungwa, huku akiwa ana different ya goli 49. Na Jurgen Klopp ndio coach, kitu cha tatu. Na Jurgen Klopp ndio kocha pekee aliyewapa Liverpool ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa tokea imebadilishwa jina kuwa EPL, huku akiwa amewapa na taji la UEFA Champions League.
Champions League, UEFA World Cup,
Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo watazamaji wa Bona nilikuwa nawajuza leo.
na Super Cup pia ameweza kutoa, ametoa mataji makubwa yote kwa ngazi, kwa maana ilikuwa imebaki ligi kuu tu, amechukua World Cup, amechukua Champions na Super Cup, lakini pia Champions League ameweza kutoa.
Yeah.
Na hapa moja kwa moja pia tuungane naye Tunu Hassan Shenkome, na ameweza kutoa maoni yake juu ya kila ambacho amekitazamia miaka 30 ya Liverpool kutoa Champions.
Ni safari ndefu, ni safari ndefu sana kwa sababu naamini kila mmoja katika industry hii ya habari yani ilikuwa ni kama story ambayo ipo kwa muda mrefu na kila mmoja akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kuto kuchukua ubingwa kwa Liverpool, lakini tumeshuhudia misimu kadhaa Liverpool wanafanikiwa kufika hatua za mwisho kabisa, lakini wanashindwa kufanikiwa katika hilo. Lakini pia katika historia hiyo hiyo tunayozungumza, mtu kama Steven Gerrard ni miongoni mwa watu ambao wameitumikia Liverpool kwa miaka takriban 17, lakini hawakuweza kufanikiwa pia katika hilo. Na mpaka leo hii hata kwenye interviews mbalimbali ambazo anafanya ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo anavizungumza, lakini leo hii tunaona ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia sana hili ambalo wamelipata Liverpool. Kwa hiyo ni muda mrefu, miaka 30 si haba. Tunaona kocha Jurgen Klopp toka ameichukua Liverpool ameweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Tunamuona kwenye Europa, lakini pia Champions League amefanikiwa. Na hatimaye sasa msimu wa mwaka 2019-20 anachukua ubingwa. Hakika ni kocha ambaye ameweza kuwanyamazisha wale wote ambao walikuwa wanamkebehi na kuona labda hawawezi kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba unaweza ukafanikiwa kuchukua ubingwa wa Champions League ama vikombe vingine, lakini kama hujachukua ubingwa wa ligi ile ambayo unaitumikia unaweza ukaonekana kidogo wa ajabu, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwa Liverpool. Tunakumbuka mwaka 2013-14 kile ambacho walikifanya, lakini mwisho wa siku wakashindwa kuchukua ubingwa huo. 2018-19 alikadhalika, wamenyang'anywa tonge mdomoni, tunaweza tukasema hivyo. Pointi moja tu ndio iliwagharimu, lakini mwisho wa siku leo hii wana furaha ya muda mrefu sana ambayo walikuwa wanaitafuta. Ukitazama baadhi ya wachezaji ambao pia tuseme yani walijitoa kwa namna moja ama nyingine, akina James Milner, tunamzungumzia Adam Lallana na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekomaa kwa namna moja ama nyingine, kuona tu kwamba mafanikio haya wanakuja kuyapata wakiwa na klabu yao ya Liverpool. Lakini sasa hivi tunazungumzia baadhi ya wachezaji wengine ambao tunaweza tukasema wana ile njaa ya mataji, akina Mohamed Salah, Sadio Mane, Firmino, akina Henderson, mchezaji kama Alexander Arnold ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma sana, na Virgil van Dijk ni miongoni mwa wachezaji ambao pia hivi karibuni tumeona ameweza kufika mpaka kwenye ile hatua ambayo watu kila mmoja aliamini kama angechukua Ballon d'Or, lakini mwisho wa siku hakuweza kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo tumpongeze kocha Jurgen Klopp kwa kile ambacho amekifanya na mafanikio ambayo ameweza kuyafikia kwa msimu wa mwaka 2019-20. Amedeserve kwa sababu amekuwa na kikosi ambacho ni bora, tunaweza tukasema hivyo. Vikosi ambavyo vilikuwa kwenye misimu iliyopita, yani tuseme havikuwa serious kivile, kwa sababu wanafanya vizuri kuanzia mwanzo wa msimu, lakini ikija kukaribia mwishoni wanakuwa wanakosa kile ambacho wamekitarget. Lakini kwa msimu huu tunaona kikosi ambacho ni bora, kikosi ambacho kweli kilikuwa kina njaa ya taji la ligi kuu, na kweli wamefanikiwa katika hilo.
Tunazungumzia miaka 30 ya Liverpool kutwaa ubingwa. Uliwahi nyuma huko kushuhudia Liverpool akitwaa ubingwa?
Hapana, binafsi yangu toka naingia kwenye hii career sijawahi kushuhudia, na ndio maana inabaki kwenye historia. Tunaimba tu kila siku miaka 30, miaka 30 ya Liverpool kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo Liverpool hawajachukua ubingwa mpaka wanachukua ubingwa, kabla hujazaliwa wanakuja kuchukua ubingwa tayari wewe tunaweza kuzungumza.
Ndio hivyo kama unavyoniona mama tena mtu mzima naelekea kwenye ubibi. Kwa hiyo yani ni historia ambayo acheni tu mashabiki wa Liverpool wafurahi, wa enjoy, kwa sababu ni historia kubwa sana. Na hata kuna baadhi ya wachezaji wa zamani, tunamzungumzia kama John Barnes, ameonyesha furaha yake mwenyewe. Steven Gerrard pia ameonyesha furaha yake na kuona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Liverpool. Ametoa pongezi, lakini pia zaidi tunaona mbali na kikosi kile ambacho kilikuwa na spirit ya kuhakikisha kwamba wanachukua taji la msimu huu 2019-20, lakini pia pongezi nyingi zimeenda kwa kocha Jurgen Klopp. Ni kocha ambaye ama hakika ameonyesha kitu cha utofauti kwa msimu huu na hatimaye anapata ubingwa akiwa na mechi 7 mkononi. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni historia. Tusubiri tuone kama kuna historia nyingine inaweza ikawekwa kwa msimu huu, lakini alitamani kuweka historia hata ya kutofungwa kabisa, lakini tunaona hiyo ilikuja ikaharibiwa kwa msimu huu. Lakini kwa sasa ni kwamba amechukua ubingwa akiwa na mechi 7 mkononi, bado anazo. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kuna kingine ambacho kitajitokeza, lakini kwa sasa kwa timu ambazo zinaendelea na ligi hii ni ile tu kukamilisha ratiba. Watacheza labda sasa hivi watasema kwamba wanaenda kucheza, wanamfunga bingwa wa ligi hiyo ambayo wanaichezea. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubiri tu tuone kile ambacho kitajitokeza, lakini kwa Liverpool wamedeserve kusema kweli kuchukua ubingwa wa msimu huu kwa kila kitu ambacho walikuwa wanakionyesha kwa mashabiki wao.
Tutarajie kuona Liverpool ikiendelea kukompiti na kuwania ubingwa kwa misimu ijayo.
Hilo ndio swali ambalo tunaweza tukasema kwamba tunajiuliza sana sasa hivi watu wote ambao tunafuatilia ligi hii ya England. Kitu cha kujiuliza ni hicho, je, kweli Liverpool wataweza kumaintain hili ambalo wamelifanya kwa msimu huu ama itakuwa tofauti? Kwa hiyo baadhi ya wachezaji ambao pia wanatazamwa sana kama Sadio Mane, tumeona kwamba anatajwa kuondoka Liverpool. Sasa unajiuliza baadhi ya wachezaji wale ambao ni key players kabisa kwa timu kama Liverpool wakiondoka itakuwaje? Lakini hatutaki kuamini kwamba mchezaji mmoja au wawili wakiondoka ndio Liverpool inaweza ikalegalega kwa namna moja ama nyingine, lakini ni kiasi tu cha kocha kujiuliza kama ambavyo amejiuliza kwa msimu huu, ndipo ambavyo anatakiwa kufanya kwa msimu ujao, kwa sababu sasa hivi unazungumzia timu kama Manchester United ambayo msimu huu pia haijafanya vizuri sana, inafanya kugombea nafasi labda top 4 na vitu kama hivyo. Ana historia ya kuchukua mataji haya mara 13. Hii Arsenal ambayo tunaiona sasa hivi inafanya vibaya, naye pia ana historia ya kuchukua mataji zaidi ya matatu kwenye ligi hii. Kwa hiyo Liverpool wanapaswa kujiuliza na kuona kwamba timu bora inakuwaje timu bora zaidi ya kuchukua mataji, na wachezaji pia wanakuwa wanajivunia kwamba nimekaa Liverpool. Mchezaji kama Steven Gerrard mpaka leo anaona kwamba sio kitu kizuri kwake kutumikia Liverpool miaka 17 lakini hajafanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wanapaswa kuliangalia hili na kuona kwamba wanapaswa kuchukua back to back kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, pointi moja tu ndio ikasababisha kwamba wao hawakuweza kuchukua ubingwa. Msimu huu wamefanikiwa, sasa kwa msimu ujao wanapaswa kufanya nini? Kama wataendelea kusalia kwenye klabu ya Liverpool, basi wajiulize na kuzidisha ule ubora ambao walikuwa nao kwa msimu huu, basi uendelee zaidi ili basi kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi hiyo na kuchukua hata ubingwa mwingine kwa mara nyingine. Unapozungumzia kocha bora Jurgen Klopp, siwezi kupingana na hilo. Ni miongoni mwa kocha ambao wameonekana kwa kile ambacho wamekifanya Europa, lakini Champions League, lakini pia hivi sasa tunaona ameweza kuizawadia Liverpool zawadi ya ubingwa. Kwa hiyo ni kocha bora. Kwa upande wangu naweza nikasema pia ni kocha bora sana ambaye amewapa furaha mashabiki wa Liverpool kwa takriban miaka 30 ambayo hawakufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu England. Kwa hiyo ni historia ya aina yake, lakini pia hata ukitazama kwa baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili wanaofanya makubwa ndani ya Liverpool, sio gharama kubwa ambayo imetumika sana. Ni baadhi tu ya wachezaji wachache ndio wamesajiliwa kwa gharama kubwa, lakini sasa ukija kwenye swala la gharama pia sio lazima basi mchezaji achukuliwe kwa gharama kubwa sana ndio aje afanye makubwa ndani ya kikosi chako. Kwa hiyo kwa upande wa hilo mimi naamini ni kocha bora sana. Ila kama kuna watu wana mawazo tofauti pia wanaweza wakatoa maoni yao, lakini kwangu mimi ni kocha bora sana Jurgen Klopp wa muda wote.
Na hakika huyo ni Tunu Hassan Shenkome amechagiza naye kila ambacho anakitazamia na furaha ambayo anaitazamia watu wa Merseyside, mashabiki wa Liverpool kote ulimwenguni, kila ambacho wanakifurahia kwa sasa na ni makubwa kweli. Wana kila sababu ya kupongeza kwa sababu ni ubingwa ambao wameusotea muda mrefu sana na wamekuwa wakipitia milima na mabonde, lakini hawakuweza kupata.
Sana sana sana.
Lakini mwisho wa Siku wameweza kuupata wakiwa nyumbani tu, wamechill kwenye masofa yao na wakaweza kutoa uchampions baada ya Chelsea kuweza kuwalaza Manchester City kwa mabao 2-0 kunako uwanja wa Stamford Bridge. Na kitu ambacho nikwambie, mwaka wa mwisho Liverpool anachukua ubingwa tukitoa ambao unaitwa EPL ulikuwa msimu 1989 1990 ambapo alitoa ubingwa akiwa na pointi 79, na ushindi mkubwa ambao aliupata katika msimu huo ni ushindi wa mabao 9-0 dhidi ya Crystal Palace. Na kati Liverpool anatoa ubingwa huo mwaka huo, msimu huo Manchester United alimaliza kwenye nafasi ya 13 akiwa na pointi 48, na msimu huu Liverpool baada ya miaka 30 anatoa tena ubingwa, Manchester United akiwa nafasi ya 5 na pointi 49. Kwa hiyo unaweza ukaona rekodi ambazo zinazungumza kulingana kwamba Liverpool na Manchester United ndio tunasema derby ya nchini Uingereza, ndio derby ambayo inazungumzwa kubwa pale kwa Malkia. Na hayo ndio ambayo tumeweza kuyatazamia, lakini kunako soka la kulevya tuko sambamba. Kesho tunafahamu kuwa michezo ya ligi kuu Tanzania bara itakuwa inaendelea na michezo takriban 8 itakuwa inaunguruma. Young Africans wako jijini Dar es Salaam. Mimi sitaki kukupa uhondo wote, tukutane hapa hapa kunako soka la kulevya tuweze kuyachachambua yote ambayo atakuwa anajiri kunako michezo 8 na tutakuletea matukio yote, lakini usisahau Bona Sport ni kesho saa 5 kamili za asubuhi itakuwa inaruka mubashara kupitia Bona TV. Mimi ni Master Plan John Richard Marwa, nilikuwa na Abu Ramadhani Mr. Court, nyuma ya kamera Jizi Mnyama. Tukutane hapa kunako soka la kulevya. Bye bye.